Kwanza ni washukuru viongozi kwa sababu kuna watu wengine waga vinawashinda viingilio vya shilingi 5,000 ama 10,000. Kuna watu waga natamani sana kuja Benjamin Mkapa, wanaisikiaga tu kwenye redio. Kwa hiyo viongozi wanaangalia kwanza uwanja, msiseme bure jamani. Unajua Yanga ipo kama wasanii. Viongozi wa Yanga wamekuja hapa Benjamin Mkapa wakiwa kama ndo wasanii. Yaani tufanye mwenye uwanja ndo msanii sasa. Sasa anaulizwa sasa, bwana wewe msanii unakuja kupiga hii show. Je, unataka tulipe keshi au tutegemee mapato ya mlangoni? Sasa ukilipwa keshi, wewe una shida gani? Kwa uwanja kama ni bure, njoo kesho kama utaingia bure hapa. Sio bure. Tunaona tiketi hizi. Kwa hiyo ina maana huu uwanja umelipiwa, tuna kibali kwamba Yanga na mchezo hapa, Yanga dhidi ya Mamelodi. Kwa hiyo sasa ukizungumzia kwamba ni bure, utakuwa unakosea jamani. Uwanja umelipiwa jamani. Sisi tiketi zote zimekuwa kwa sababu wale wamiliki wa uwanja wanakuambia uwanja wetu sisi unajaza mashabiki 60,000. Je, upo cash kulipa ama la unategemea mapato mlangoni tuje tukatane juu kwa juu? Yanga wamechukua pesa yote amelipa pum, akamwambia sasa swala hilo utajua wewe na watu wako. Kwa hiyo hata wale ambao wanakosekanaga kuja uwanjani leo uwanja wa Benjamin Mkapa wameuona. Kuna wengine wangekufa bila uwanja. Tena nikwambie kitu, katika watu ambao wanakuaga kwanza kuingia bure, wa kwanza kwanza watoto wa Mudi. Wanapenda vitu vya bure watoto wa Mudi. Hey, jamani uongo jamani? Ya, wewe unazo, tusiende mbali. Tulifanyaga supu day kule makao makuu kule. Sisi tena tuliweka ile kwamba kwa sababu tulimnyoa mtoto wa Mudi chuma tano, tulikuwa tunawekewa kwenye bakuli vipande vitano vitano. Watoto wa Mudi tulikuwa tunawekea vipande kumi kumi. Kwa jinsi gani kwamba watoto wa Mudi jinsi gani walivyokuwa walafi. Kwa watoto wa Mudi mpaka hapa kwanza tutakuwa washukuru viongozi wa Yanga kwa kuona uwanja. Wengine wangekufa bila kuona uwanja ushehe.
Mzee Utopolo umemwona Mkude leo.
Tena yule ni mtani, tena kwanza yule ni mtani wangu. Naweza nikasema kwanza amefight. Amefight kwa sababu anasema unajua kama mchezaji fulani kwenye ile namba kama hayupo, alafu wewe ukaenda ukasimama na ukaitetea vyema, hapo unakuwa unamshawishi hata kocha kwenye mechi itakazofuata. Unaweza ukashangaa hata kwenye mechi ya marejeo ya tarehe 5 akakupanga tena. Hizi mechi za kimataifa, kwanza unavyoonekana mchezaji kwenye pitch, kwanza unajiuza hata mbele. Unaweza ukashangaa shangaa siku kwa siku unashangaa ukakuta Manchester wanamtaka, Arsenal wanamtaka. Kwa hiyo hizi ndio mechi za kuonekana. Na ndio maana hata wachezaji waga na washawishi, unavyopata namba usiichezee, onyesha kiwango chako ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwashukuru kwanza wachezaji kiujumla kwa kutoa sare, kwa sababu hii timu jinsi ilivyokuwa inapromotiwa na jinsi nilivyokuja kuiona leo ni vitu vili tofauti, kwa sababu ukiwasikiliza wachambuzi wa kibongobongo kama mwoga mwoga shabiki unaweza usije Benjamin Mkapa, lakini watu tumesema tunawapuuzia wachambuzi wa kibongobongo, unaweza ukakuta muda aliongea kashakunywa mkangafu na wanzo kina kashalewa. Kwa hiyo tuendeni Benjamin Mkapa, na hii sasa tumeiona hii timu, yani hii timu ni ya kawaida sana. Tena hapa Tanzania nikaifananisha na Toto Afrika ya Mwanza na jezi zao zilivyo za njano njano, naifananisha na Toto Afrika kutoka Mwanza. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi Mamelodi yake yake na Mama Meli wenyewe ukiwauliza mpaka sasa hivi ameshaingia mchecheto. Historia ya Yanga wanaijua kwamba Yanga anapokuwa ugenini anakuwa ni bora zaidi akiwa nyumbani. Na hii kwenye mechi ya kombe la shirikisho tulipigwa 2-1 hapa. Tulivyokwenda kwake kule tukagudua kile kisinia cha ubwabwa tukatia michanga mle. Shughuli tukaiharibu tukaondoka tukaacha analia pale. Kwa hiyo mtu kumgaragaza nyumbani kwake sisi na kitu kilichowatisha zaidi, wameambiwa Master Pacome haumo ndani, hayumo. Hapo kuna amiri jeshi mkuu yao yao hayumo. Alafu unajua ukiwa na malaria lazima ukutane na dokta. Dokta wa mpira Alidi Aucho hayumo. Baada ya kusikia hayo, wameingia ubaridi mpaka ndani hawajatoka, anakuambia yeye tunakwenda kupelekewa moto nyumbani kwetu sisi. Kwa sababu Yanga akiwa ugenini anakuwa bora zaidi. Kwa sababu kwanza kule huyu ametoka leo anakwenda kule kwake, najua atafunguka. Kwa sababu ukiangalia jinsi alikuwa anacheza leo, alikuwa anacheza kwa kujiamini kwa sababu alishaambiwa Yanga ukifunguka baba unaweza ukashangaa mnara unasimama wa 5. Kwa hiyo cheza chini ya kiwango defense. Kama kufanya mashambulizi ufanye kwa kushtukiza. Kwa hiyo sasa tuambie timu hii ya Mamelodi hivi, nauliza Mamelodi, swali nauliza hivi, kati ya Mamelodi na wale Al Ahly nani yuko bora? Mamelodi kapigwa ngapi? Nani? We, Al Ahly yuko vizuri wewe. Al Ahly yuko vizuri na kapigwa kona la nyani kama watoto wa Mude. Lakini mimi amekuja kukutana na bingwa wa nchi anayetandaza soka safi pila uinome pila uyangasule. Bwana ametoa sare. Kwa mpaka sasa hivi kashajua kabisa timu hii nikienda kufunguka nyumbani kwangu anakuja kuniza. Tena hapa network ikisema zilikuwa zinasumbua sumbua kidogo, network ikiwa tukipiga inakata kidogo inakata. Sasa kule kwao najua kule itakuwa full mnara kule. Kwa hiyo tunakwenda simu zilikuwa zimejaa chaji, tukiwa na power bank simu zitakuwa bwana kule zitakwenda kuita kwa wingi kweli kweli. Bwana kwanza hii timu mpaka sasa hivi nimechunguza inasimamiwa na rais wa CAF. Kwa sasa rais wa CAF kwa matokeo na mimi najua kwa atakuwa hajalizika. Sasa ili hajawatie moja vijana wake, mimi najua lazima atakuja uwanjani. Alafu historia ya hii timu, kumbe Ikiwa nyumbani kwao ni wabovu EF, tusema ni EF waliochangamka. Kwa sababu mwaka majuzi imetolewa na sina Wydad kule, imeguduliwa, wameguduliwa kule. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba huyu tunakwenda kumgudulia pale pale nyumbani kwako. Eh bwana, sisi kwanza kuingia nusu finali, uhakika tunao. Shughuli ipo kwa watoto wa Mudi. Roba alojitwisha roba la misumari, mimi nimejitwisha mroba la pamba mimi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwenye shughuli ya wanaume, mvulana usitie maguu. Na hizi mtoto wa Mudi ukimwona anaongea mpaka sasa hivi, hebu muangalie kichwani, mfunge kamba za katani na kamcheke akili. Unaweza kukuta akili zake sio nzuri.
Bana mzee Utopolo, kwa kumalizia tu ni kwamba ubora ambao umeuonyesha, performance ambayo umeionyesha mbele ya Mamelodi, hii inatuma salamu gani kwa watoto wa Mudi?
Watoto wa Mudi namtumia salamu kwamba mnamo tarehe 5 kama nilimsimamishia mnara, na nikiangalia jinsi walivyodufuliwa jana kwa timu lao bovu lile, mimi nasema tarehe 18 na hizi tarehe 10, tarehe 13 na kwenda kupiga tena kwenye mshono. Unajua watoto wa Mudi kinachowasaidiaga ni ukinyemba tu, mpira pale hamna pale, ni ukinyemba. Nikizungumzia ukinyemba sio utakuwa umeshanielewa, kwa sababu hata kwenye michuano hii ya CAF tulivyoingiza timu mbili.
Kinyemba ni nini?
Uchawi mawizard wale. Kwani unavyozungumzia mawizard wewe mwenyewe kaka, kwani wewe una taarifa? Walipigwaga faini na CAF kwa kuwanga kule South Africa. Wakapigwa wajuzi juzi walicheza na nani wale makirikiri wamewanga hapa. Wakaenda kuwanga kule chama nani kule Chamazi kule, mpaka kuna wale waganga watano wale wamefungiwa mechi. Kwa hiyo sasa jana nilipokuwa nakuja kucheza na nani nikasema wale waganga wanane kule wamefungiwa. Sasa nakwenda kuangalia wale akina ngoma wale, sasa wanakwenda kuonyesha uwezo waliokuwa nao wao wenyewe bila ukinyemba. Unaona alivyochezea kichapo hapa. Alafu sasa ule mpira aliocheza mtoto wa Mudi jana, yani kama ni gari kanyaga spidi 200 kamaliza spidi zote pale. Alafu yule Alali ukimwangalia pale na spidi 10 tu. Sasa subiri, alafu Mwarabu hata mpige goli 7. Ukienda kwao mama chuma 20 anakufanyia fitina, anakutekenya kwenye mbavu wapi? Mtoto wa Mudi ndo ana moto. Na ndio maana alivyosema kwamba tuungane. Nikamwambia kwani watoto wa Mudi tuunge mkono, kwani mikono wamekatika? Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimekwambia sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka. Sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka.